PETMAN wa kuache.
Bwana ni aje?
Bwana, umefika Benjamin Mkapa, timu inafanikiwa kuondoka na point 3 na magoli 3, imeruhusu goli 1. Mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika. Unaiona Yanga wapi sasa hivi?
Mimi siku zote nasemaga Yanga ni timu kubwa na watu wengi huwaga mara nyingi wananipinga, lakini leo tumeonyesha ni ukubwa wetu, na kwa heshima tuliovunjiwa jana na ndugu zetu, sisi tumeibeba na tumekubali leo kuwafuta machozi, kwa sababu bila ushindi wetu leo
Mmeficha aibu yao.
aibu yao tumeificha, kutokana na sisi tunamsikiliza sana mama, na siku zote mzazi lazima asikilizwe. Sasa kiukweli wao wamemkosea mama. Umeona mama katoa ahadi, anataka timu ikapambane ili atambe kwenye nchi yake, umeona bwana. Lakini ndugu zetu alishindwa hilo swala, na sisi tumetumia nafasi kuwatengenezea heshima wao na heshima ya nchi yetu. Ndio maana leo tumepigana mwanzo mwisho na tumeondoka na goli 3 ambazo wenzetu jana walifungwa 3. Kwa hiyo sisi tumelipiza zile 3 zao.
Walikuwa wanasema hela ya mama hailiki. Leo hela ya mama Yanga anafanikiwa kuchukua milioni 15 za mama.
Yaani ninavyokuambia kwamba tuna shida na hela bado. Umeona? Na ndio maana nguvu ilikuwa ni kubwa sana. Yaani hii kidogo imekuwa chachando, lakini tungeongezwa hata dakika 5 nyingine, basi ilikuwa tunaondoka na 15 nyingine, jumla tungeondoka na 30.
Nani mchezaji wako bora wa mechi leo ukiambiwa uchague mchezaji bora wa mechi leo?
Mudathir Yahya akapiga mwingi sana. Mudathir Yahya akaupiga mwingi sana wa kutosha. Kennedy Musonda ni noma. Wachezaji wote wamejituma sana, lakini ukizungumzia mchezaji ambaye mimi nilimuona sana na mpira ni Mudathir Yahya.
Kwa namna ambavyo timu yako imecheza leo, au ukiliangalia kundi lenu, unaona nafasi ya kufuzu?
Kabisa. Nafasi ipo.
Unamtabiria kimaliza nafasi ngapi kati ya zile mbili za juu?
Sasa wewe ukitaka ni kuniambia sio nafasi ngapi, sisi tuletee timu tubwege, tuletee timu tupige. Au mambo ya kufuzu sisi tutajua mbele. Umeona?
Nafasi gani? Mbele.
Kama sasa hivi hapa yenyewe tupo ni kileleni, baridi kwenye ligi nyingine. Hii ligi nyingine leo tumeokoa ndugu zetu. Bwana wewe unaonekana wewe ni kule.